Nabi aitaja siri ya kuwang'oa Waarabu. Kocha mkuu wa Yanga Nabi ameshangaa kuwaona watu kama wamefungwa katika mchezo wa kwanza, huku akiwaambia mashabiki wa timu hiyo kuwa wasikate tamaa, bado wana nafasi ya kupata matokeo mazuri ugenini. Kauli hiyo kujiandaa na mchezo wa marudiano ya playoff wa Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya Klabu Africain ya Tunisia. Yanga katika mchezo wa kwanza wa michuano hiyo ambao ulipigwa Jumatano iliyopita kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, timu hizo zilitoka suluhu. Nabi alisema kuwa kwake hawajatolewa na ana matarajio makubwa timu yake kufuzu hatua ya makundi ya michuano hiyo. Nabi alisema kuwa matumaini hayo ya kufuzu anayapata kutokana na kutopoteza mchezo wa nyumbani zaidi ya suluhu, ambao kwao ina faida kubwa kuliko wapinzani wao. Aliongeza kuwa anaendelea na maandalizi ya kikosi chake kwa kuziboresha baadhi ya sehemu zenye upungufu ikiwemo ya kiungo na ushambuliaji ili kuhakikisha anapata mabao ya kuwapeleka makundi. Na nukuu, kwangu hii mechi haijaisha, nimeshangaa kuona watu wanaona kama tumefungwa na kubaliana na swala moja tu, tumeshindwa kushinda nyumbani. Lakini kwangu sare hii inatupa faida zaidi Yanga kuliko wapinzani wetu ambao wenyewe watacheza kwa presha kubwa ya kutuzuia tusifunge bao ambalo litakuwa na faida kwetu kuliko wao. Wana Yanga kikubwa natakiwa kutuombea na kuungana kwa pamoja katika kipindi hiki tukiendelea na maandalizi ya nguvu ili kufanikisha malengo yetu, alisema Nabi, ambaye muda mwingi wakati kikosi hicho kikiwa kinaondoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, sura yake haikuwa na tabasamu nzuri, ambapo akizungumzia hilo alisema kwa kifupi, asanteni sana mashabiki, asante sana mashabiki. Kisha akapunga mkono wakati akiingia ndani ya uwanja wa Julius Nyerere kuungana na msafara wa viongozi pamoja na wachezaji. Miongoni mwa wachezaji waliokuwepo kwenye msafara huo ni Yannick Bangala, Bakari Mwamnyeto, Djigui Diarra, Fiston Mayele, Bernard mORRISON, Dickson Job, Kibwana Shomari, Makambo, Faridi Musa na Abutwalibu Msheri. Pia kwa upande wa kocha Africain bado tuna kazi ngumu kwa Yanga. Kocha mkuu wa klabu Africain Bertrand raia Ufaransa amesema kuwa licha ya suluhu ambao alipata dhidi ya Yanga wakiwa ugenini, bado anaamini watakuwa na kazi ngumu ya kufanya wakiwa nyumbani kutokana na ubora wa Yanga. Klabu Africain katika mchezo wa kwanza wakiwa ugenini walifanikiwa kulazimisha suluhu na mchezo wa pili utakaopigwa Novemba 9 nchini Tunisia. Kocha huyo alisema, kutoka sare na Yanga tukiwa ugenini sio kwamba ndio tumeshindwa tayari mchezo wetu wa marudiano. Hapana, Yanga ni timu nzuri na naamini bado hatujamaliza, kwani tunatakiwa kujituma zaidi katika mchezo wa marudiano ili tuweze kupata matokeo. Wala hatujawachukulia poa wapinzani wetu baada ya kutoka sare ugenini, kwani nao wanaweza kupata matokeo hata wakiwa kwetu huku. Hivyo tutakuwa na kazi ya ziada kutoka kwetu. Sisi kwa upande wetu tumejiandaa na tunawaheshimu zaidi mpinzani wetu, alisema kocha huyo.